Yetu katika maeneo ya magharibi ni kwamba baadhi ya viongozi katika chama tawala cha UDA na kutoka eneo la magharibi hii leo wamemuidhinisha spika wa bunge la kitaifa Moses Wetang'ula kumrithi Rais William Ruto mwaka 2032. Viongozi hao wakiwemo washirika wa karibu wa Rais William Ruto walisema Wetang'ula ana ujuzi wa kutosha na kuitaka jamii ya Mulembe kuungana nyuma yake ili kufanikisha azma ya Wetang'ula ya urais. Apollo Kamau na mengi zaidi.
Siasa za urithi wa Rais William Ruto mwaka 2032 na umoja wa jamii ya Waluhya zilishamiri mazishi ya ndugu ya spika wa bunge la kitaifa Moses Wetang'ula katika kijiji cha Tuuti, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.
Au kuvunjika hata.
Hapa washirika wa Rais William Ruto na baadhi ya wabunge kutoka magharibi mwa Kenya wakisema Spika Wetang'ula anatosha kumrithi Rais Ruto na kuongoza jamii ya Mulembe.
Speaker wetu wa National Assembly, this community has invested in you for over 40 years. Over 40 years. Nakumbuka wakati umeanza kama magistrate 1982. This cannot be in vain. At least tumeinvest kwako and it cannot be in vain. Tutaendelea kusimama na kutembea pamoja na wewe na kukuunga kwa mkono kwa ile yoyote ambayo utakuwa unataka as our leader from this region.
Kama mama nitaongoza jeshi la women ya kutoka mkoa wa Magharibi, tukisema bendera ya urais 2032 itakuja Western Province.
Huyu spika ni kiongozi wa taifa, na huyu spika naona ni kama mnataka kufanya maneno mengine hapo kidogo ya mchezo. Huyu jamaa hapo mbele, sitaki kusema sana, mkae rada.
Na huku Wetang'ula vilevile akikodolewa macho na waziri mwenye mamlaka Musalia Mudavadi, ambaye vilevile anatazamiwa kuwania urais baada ya Rais Ruto kuondoka. Jamii ya Mulembe ina kibarua kutokana na viongozi chipukizi wanaojitokeza akiwemo gavana wa Trans Nzoia George Natembeya.
That we must lead as a team, we must work together as a big family of this region to be able to be attractive, to make friendship with other regions the way Aaron Cheruiyot has told you. Kwa sababu sisi tukigombana ni kazi bure.
Tunajua kiongozi wetu wa hapa Western hakuna mwingine ni Moses Masika Wetang'ula. Ndio kwa maana tumekuja hapa siku ya leo. Na mimi ningependa tu kuomba viongozi wenzangu, unajua at any time there can only be one leader. You cannot have two leaders at the same time.
Kiongozi anajengwa na watu wake. Kiongozi analindwa, na hakuna kiongozi malaika.
Lazima tukuwe na kiongozi mmoja, na kiongozi ambaye tuko naye kwa sasa ni huyu kiongozi Moses Masika Wetang'ula.
Mbunge wa Bumula Jack Wamboka, ambaye anaegemea mrengo wa Kenya Moja, hata hivyo alikosoa serikali katika azma yake ya kuwa kama taifa la Singapore.
Ndege ya kwenda Singapore ni nzuri, lakini ndio ndege ya kwenda Singapore ikuwe na manufaa, lazima education system ambayo mzee amekufa akiwa alikuwa mwalimu, lazima hiyo system ikuwe sawa. Lazima shule zetu zifanye kazi, walimu wapate mambo yao, tukuwe na capitation kwa shule zetu.
Wetang'ula hapo mwezi jana alipoteza kiti cha udiwani cha wadi ya nyumbani ya Kabuchai Chwele baada ya mwaniaji huru na mshirika wa Natembeya Eric Wekesa kushinda, jambo ambalo wadadisi wanasema ni ishara ushawishi wa Wetang'ula umedidimia. Apollo Kamau, TV47.
Bila shaka.